Biashara wenzako wamekuwa wakipata wateja wengi sana, pengine mpaka wanachoka kuuza, lakini wewe hata mteja mmoja wa kuulizia tu biashara yako umekuwa humpati. Unajiuliza ni kwa nini inatokea situation kama hiyo? Ni kwa sababu umeshindwa kujibu maswali ya wateja wako. Kwa hiyo kama mfanyabiashara, ili uweze kuuza sana, ni kuhakikisha kwamba unaweza kujibu maswali yote yanayowakabili wateja wako, na hapa ni kulingana na zile bidhaa unazoziuza. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba katika biashara unayoifanya ni lazima ujiulize kwamba biashara yako inatatua matatizo gani kwa wateja wako. Lazima ujiposition kwamba mimi katika biashara nitakuwa natatua tatizo fulani. Kwa mfano, unaweza kusema kwamba mimi biashara yangu nitakuwa nauza nguo za watoto. Kwa hiyo kama mfanyabiashara nguo za watoto, lazima ujiposition kuuza zile nguo za watoto. Tafuta nguo nzuri ambazo zitakuwa nzuri na bei ambayo itakuwa affordable, ambapo utakuwa umejiposition huko kwamba wewe biashara yako inatatua tatizo la nguo za watoto. Lakini pia kitu kingine ni kwamba lazima ujue wanaohitaji suluhisho kutoka kwako. Hapa lazima ujue kwamba mimi kama nauza nguo za kike, wale wote wanaohitaji nguo za kike ni watu wa kike. Kwa hiyo lazima ujue kwamba suluhisho langu mimi, wanaohitaji nguo ni wale wa kike, kwa sababu mimi nauza nguo za kike. Lakini kitu kingine pia ni lazima kujua kwamba wateja wangu wanapatikana wapi. Platform, lazima ujue kwamba wateja wangu mimi wanapatikana kwenye platform gani, kwa sababu wateja wengi sasa hivi wanapatikana online. Kuna Facebook, Instagram na TikTok. Kwa hiyo lazima ujue kwamba wateja wangu mimi kama wanapatikana Facebook, lazima niwe Facebook online muda wote kwa ajili ya kuweza kuwahudumia. Kama ni TikTok, kama ni Instagram, lakini pia kama ni kwenye social media zote, ni lazima ujue kwamba kama wateja wangu wanapatikana kwenye social media fulani, lazima uwe active muda wote kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wateja wako. Na ukiyazingatia hayo mambo matatu, jambo la kwanza ni kujibu maswali ya wateja wako, jambo jingine ni kujua kwamba biashara yangu inatatua tatizo gani na zile platform ambazo wateja wako wanapenda kuwapo huko, itakufanya uuze mpaka uchoke, kwa sababu utakuwa umeweza kujibu matatizo yote yanayowakabili wateja. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa katika biashara na ukitaka kuuza sana katika biashara, hakikisha unayazingatia hayo mambo matatu. Asante na tukutane kwa wakati mwingine.